Hivi na rangi za taa zinawaka, lakini rangi yenye maana zaidi kwa sasa ni njano na kijani, ndiyo rangi ambayo ina furaha kwa wakati huu.
Kiliachwa kisigino na Pacome Zouzoua, pasi ambayo alazimisha Clement Mzize alimweka chini kuta wa Yeriko, bado akatengewa tena na Stephane Aziz Ki, alimforce kumkokota Mohamed Hussein, anatapini mpira Mbappe wa Kongo. Bao la 4 kwa Yanga, bao la 7 kwa Max, lakini bao la pili kwa Max kwenye mchezo huu. Clement Mzize asisti nyingine anaitengeneza kwenye mchezo huu. Ukuta wa Simba unapitika, ukuta wa Simba unaruhusu mabao 4. Ni muda mrefu sana, unaweza ukafikiria ni lini Simba ameruhusu mabao 4. Yanga wanamnyanyua rais wao Engineer Hersi anashangilia,
Pacome Zouzoua kila kimwangalia na Clatous Chama ndo amekwenda nje akampisha Essomba Onana katika nafasi. Pacome alkisasu haqa, kila goti litapigwa, kila kisasi kitalipwa. Wastani wa miaka 11 iliyopita Young Africans walipigwa mabao 5 katika uwanja huu. Mambo yalikuwa magumu kwao, na leo hii Yanga wanalipa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ya kusalimiana imepatikana sasa, namna ya kutoleana salamu imepatikana sasa. Hamsa, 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 wananchi wanatakata Benjamin Mkapa. Penalti safi ya Pacome Zouzoua inamtesa Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula amehangaika katika hili Ayub.
amekwenda upande.